Wa wimbo wa kuabudu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ndio timu hiyo hiyo. Tuendelee. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ni jioni iliyo njema machoni pa Bwana. Ametupa kibali tena kufika jioni ya leo. Basi namuomba Mama Dave uombe kwa ajili ya kipindi cha sifa.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uliye mwema, lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako Yesu. Tunasema asante Bwana, umetupa kibali tena jioni njema kuwekwa imani mwako, mfalme wa amani. Tazama Yesu, majira haya na masaa ya mfalme wa ajabu, tunaenda kuanza kipindi chetu cha sifa mfalme. Tunahitaji ukashuke katikati ya sifa hii mfalme wa ajabu, tukakusifu kupitia vinywa vyetu Jehova. Tazama na mtumishi wako aliyeke mbele yako na mweka, yeye ni chombo tu Bwana, ukamtumie jinsi upendavyo mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, amen.
Amina. Basi kwa wakati huu tunaenda kumsifu Mungu, baada ya hapo kwaya zitaimba. Haleluya. Karibu tukamsifu Mungu. Shike maiki.
Wakati huu karibuni Ebeneza, baada ya Ebeneza ushirikiano.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya kukamilisha kipindi. Baba yetu na Mungu wetu, ketie juu palipoinuka Mfalme, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Ulikuwa pamoja nasi tangu tulipoingia majira ya saa 10 na mpaka saa hii Bwana uko mahali hapa Jehova. Ni wakati ambao tunakwenda kuahirisha kipindi cha kusifu na kuabudu. Tunakualika tena Bwana kwa wakati mwingine, utawale na kutamalaki Jehova Nisi. Ninaviweka vipindi vyote vilivyopo tena mikononi mbele yetu, mikononi mwako, ukatawale mwenyewe Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru. Amen. Karibu anaendelea.
Amina, haleluya. Wakati mzuri tena kwenda kumtolea Mungu wetu. Karibuni. Amina. Karibu mzee wa zamu uweze kuendelea.
Bwana asifiwe. Nawapenda katika jina la Yesu. Jioni njema ya leo ambayo tumepata kibali. Maana sisi ambao tumekuja jioni ndio tumepata kibali. Mbarikiwe sana waimbaji wetu kwa kuimba vizuri pamoja na ibada ya sifa kwa ujumla. Amen. Leo kuna wageni jioni ambao hawakuwepo asubuhi. Nafikiri wote asubuhi mmekuwepo na mmeweza kurudi. Tusitumie muda mwingi, mhudumu wetu aweze kutuhudumia vizuri. Kuna mtu mwenye ushuhuda hata mmoja anasema kwamba labda asipokutoa hawezi kulala usingizi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi ninapenda kumshukuru Mungu kwanza kwa kuniamsha nikiwa salama mpaka muda huu niko mzima. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa ni neema tu kuweza kufika katika siku hii ya leo. Ni juzi tu hapo nilianza ujenzi wangu pale nyumbani nikitegemea kwamba niweze kumaliza kazi yangu, lakini katika kuanza jambo hilo nimekutana na vingi mengi niliyokutana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ameonekania akiweza kunisaidia, akiweza kuniponya. Maana ilikuwa ni ghafla. Jumatano niliumwa ghafla tu, sikuweza kujua kwamba ni nini tatizo, lakini nijikuta niko hoi kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa ndani ya Jumatano mpaka Ijumaa niko hoi. Namshukuru Mungu kwa kuwa alinipa mke. Bwana Yesu asifiwe. Alinitia moyo muda wote, alinipikia uji nilipokuwa nikitaka nikinywa.
Muda wote aliniwekea chakula nilipokuwa nikikitaka, akiwa akiniombea katika muda wote. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye alinionekania kwangu, maana nilikuwa sina nguvu. Akaniambia, najua hauna nguvu kwa sasa, lakini hebu jaribu kula hata japo kidogo tu ili uweze kupata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alinitafutia mboga nikala kweli katika ule usiku. Namshukuru Mungu kwa kuwa alinilinda akanipa afya tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua yuko ibilisi ambaye alikuwa amewaza kwangu mabaya mimi na familia yangu. Nilipotoka mimi nimepata nafuu tu japo kidogo. Mwanangu yule Dani usiku nikimwambia kwamba twende nipeleke kwanza hospitali niende nikajue kwamba nini kinachonisumbua. Tumefika hospitali, daktari hatukumkuta, tukarudi. Nafika nyumbani nimekaa, mwanangu katoka tu nje, anarudi anakaa kwenye kochi, damu zinatoka puani kama maji. Nikamwambia Mungu, hii nini? Lakini kwa sababu tunamtegemea Mungu, nikamwambia Mungu, najua nalo litapita, maana ni wakati tu wa kitambo kidogo. Ninawaomba, ninawashirikisha katika mambo haya, mnapokuwa mnafanya kazi zenu katika nyumba zenu, katika maisha yenu mnaokuwa mkiendeleza katika dunia hii, tangulizeni Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Barikiwe sana kwa ushuhuda wenye kutia nguvu. Tusitumie muda mwingi. Najua Mchungaji Lazaro ile asubuhi kuna mtumishi mmoja anasema, neno limeanza kunoga, mchungaji akasema kipindi kimeishia hapo. Kwa hiyo baba, kuna watu walikuwa wanatamani uendelee kuhubiri. Kwa hiyo kwa upande wa jioni ndio maana tunaenda haraka haraka ili anayekuja kuhubiri anaweza akawa na vitu asije akavimega, sio? Kwa hiyo ninapomkaribisha baba yetu mchungaji, wale ambao wenye fungu la kumi wasogee mbele. Karibu baba mchungaji.
Amina. Tushangilie kwa makofi. Tuombe sasa. Baba yetu, Mungu wetu, katika jina lako Yesu Kristo Mfalme, tunayo shukrani tena kwa jioni hii kutujalia nafasi nyingine Bwana ya kukusanyika kama ambavyo umeagiza kwamba tusiache kukusanyika. Watumishi wako wamekusanyika, wamekuja na sadaka na zaka tena kwako Mungu, wamekuletea tena katika ibada hii. Wabariki, wainue, wajaze katika maisha yao, katika kazi zao. Baraka zako Mungu ziwe juu yao, katika jina la Yesu tunaomba, tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkono jirani yako, mwambie tumekuja kula na kunywa tena. Saa hizi ni saa 11 kasoro 20, kama alivyosema wenzangu, tumpe nafasi nzuri mgeni wetu apate muda mzuri, sisi wenyeji tutaongea tu, tupo. Bwana asifiwe sana. Lakini miongoni mwa viongozi wetu ambao tuko hapa mbele, mmoja yuko katika ofisi ya uaskofu kanda, tupige makofi. Kwa hiyo ingekuwa kwenye kanda yetu leo tulikuwa tuwe na kiongozi wa kanda hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa si unajua tena wazee hawajihitaji nafasi zao wakati mwingine, ila nimemwomba saa hizi asimame tena tuage, lakini ajitambulishe katika nafasi ile na wale wakuu wake alionao kule, ili tubaki nao kwenye YouTube, tutakuwa tunajikumbusha kwamba kanda yao nini, askofu wa kanda kule nani na nani na nani. Baada ya hapo atamleta mhubiri. Barikiwe sana baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kama nilivyotambulisha asubuhi, nirudie tena. Ninaitwa Adamson Lazaro Mwakatumbula. Amen. Lakini ni mchungaji wa kanisa EAGT katika mji wa Sumbawanga pale Chanji. Nimesema ukifika uulize EAGT sawa yote, lakini kuna neno lingine nimeongezea. EAGT mawakili. Amen. Ukiwa mbali njoo Chanji.
Ukifika Chato ukiuliza tu kanisa EAGT hutupati. Kanisa EAGT tu hutupati. Ukiunganisha na mawakili utatupata. Amen. Amen. Kama nilivyosema mchungaji, mimi ni mhazina katika ofisi ya kanda ya Ziwa Rukwa. Askofu wetu katika kanda ile anaitwa Sylvester Simwara Msumeno. Makamu askofu anaitwa Robert Jeronimo Mwanisawa. Katibu wetu anaitwa Henry Tadayo Chomola. Mimi mhazina katika ofisi hii. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea kwa maombi yenu watakatifu wa Mungu. Haleluya. Hata tuzifanyapo tuzitendazo kazi vizuri ni kwa mkono wa Bwana, sio kwa nguvu zetu, hapana, ni kwa mkono wa Bwana. Mungu ndiye anatusaidia. Baada ya hayo, naomba nikaombe ili mtumishi wa Mungu asimame. Baba Mungu mtakatifu na upendo, mwenye mamlaka, mwenye haki, mwenye nguvu, mtukufu na uweza na ajabu, kimbilio, ngao na ngome yetu, unaijua siri za mioyo yetu. Baba, umemwandaa mtumishi wako kutuhudumia katika jioni hii ya leo. Ninaamini moyo wako umeuandaa, umeweka wazi Mfalme Yesu. Kwa Roho yako Mtakatifu Mfalme, kamtumie mwamba. Akizungumza na mkutano huu mwamba, ukimtumia kama chombo chako kwa uwezo wako mkuu, kama ni kufundisha, kama ni kukemea, kama ni kuonya, kama ni kukapia Bwana, kamtumia kama kifaa chako mwenyewe Mfalme Yesu. Himidiwe Baba, ubarikiwe milele na milele yote. Macha yakabidhi mikononi mwako na mkutano nikukabidhi mikononi mwako. Kwa jina la thamani na kushukuru. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Jioni hii tena nikusalimu kwa jina la Yesu. Sura zenu ni za ukarimu na mimi najisikia huru kabisa. Mandhari yenu yako vizuri. Unajua kule kwetu ni washamba shamba. Sasa nikawa naangalia huyu aliyesuka waya ringi hii, mbona taa zinawaka ukutani hivi, ziliendaje ukutani? Kaona huyu mtaalamu mkubwa sana. Mtu usipoangalia unaweza kujua hii waya ringi kona zingine zimeenda, kona zingine. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa ujenzi na wiring nzuri na mandhari yenu, kanisa lenu linapendeza, linavutia. Zaidi ya yote hivi hizi mnasema marumaru hivi walipaka rangi. Mungu asaidie sana. Siku moja Mungu akipenda mtakuja Mtowisa, sawa? Mtakuja Mtowisa, mje mtuambukize kidogo upako. Amen. Kweli nimpendezwa sana na ibada zenu. Mungu awabariki. Nafikiri nikitambulisha kwamba naitwa nani jamani? Naitwa Jacob Mbisa, ni Mndali, mtu wa Ileje, ila niko Sumbawanga. Kiutumishi ni mme wa mke mmoja, watoto 7, wajukuu 17. Sawa? Kwa hiyo msije ukanisukuma, mimi ni babu. Ukinisukuma tu kidogo unashangaa na anguka. Maana umri umeenda. Amen. Fundi mitambo, Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema. Kwetu mkuta mwanamke amekalia mitambo hivi. Yaani hana wasiwasi. Mtoto wa mtu. Ha. Aisee, mko vizuri. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Zaidi yote mkija kwetu ninyi mtaonekana kama vijijini vijijini, maana hamuna nywele za udanganyifu. Mniwapenda bure. Mzee mtu mmoja ajifanya mzungu, lakini kumbe ni Mwafrika tu kama ninyi hapo. Sijaona mtu mwenye nywele za Mchungaji, Mungu akubariki sana. Nashuka tu twende kilioni yetu zimesimama. Kwa kweli Mungu awabariki. Wengine wakitoka kama huku wakija kule kwetu, wananchi baada ya kusikiliza uimbaji unaanza kuwashangaa, hivi hawa ni warokole kweli hao? Wameokoka hao? Maana hawafanani kabisa. Mungu awabariki sana. Nimewapenda bure. Basi jioni ya leo mkuu wangu ameomba tutakuwa na neno fupi, maelezo machache, Vitendo virefu. Amen. Kama naandika, naona watu wamejiandaa kwamba wewe mzee unatuchelewesha, sema kwanza. Haya. Na hilo pia umenibariki kwamba wote mnakuja na zana za ibada, una daftari, una kalamu, una Biblia. Yaani mnanishawishi vizuri sana kwamba nitulie na mimi niende vizuri, sio kurupusha kurupusha. Andika kutegemeza. Kutegemeza. Zaburi ya 41, tuanzie hapo, alafu tutakwenda mdogo mdogo, tutafika sio muda mrefu. Bahati mbaya mimi macho yangu hayaoni mbali saa yenu mpaka nisogee hapa, lakini nitakuwa naona. Isitoshe Bwana ataniambia kwamba inatosha. Umefika Zaburi ya 41, 1 sio mstari wa kwanza. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Amen. Nazungumza kutegemeza. Wala msishangae. Ushamba hiki kisemeo naweza kushika vibaya kikaacha kuongea, mara nikashika vizuri kikaanza tena. Ni kutokana na uzoefu. Naona ninyi wengine mkishika akisumbui. Mimi ni kwa sababu ya ushamba kinanishangaa, huyu mtu yukoje? Mbona anashika ovyo ovyo? Zaburi ya 41 mstari wa kwanza tumesoma pale, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Tunaposema mnyonge, mnyonge ni mtu yoyote anayeweza kuhitaji msaada wako. Kwa wakati ule anahitaji msaada wako, tunaweza kumuita ni mnyonge. Kwa hiyo ukimsaidia mnyonge utakuwa na heri. Bwana asifiwe sana. Mnyonge ni mtu yoyote anayehitaji msaada wako. Lakini niseme kutegemeza. Kutegemeza ni kama vile kuinua kitu kinataka kuanguka, kimeegama, kimeegama, kinataka kuanguka. Sasa ili kisianguke, unakitegemeza aidha kwa kukiinua au kwa kuinua zana kisianguke. Kule kwetu kuna miche, kuna mimea fulani tunasema migomba. Si tunaifahamu migomba? Mgomba ukishabeba mkungu, kama umebeba mkungu mzito na kutole mgomba unaanza kuinama. Mgomba mkungu unaoendelea kuwa mkubwa, mgomba unainama. Sasa kama hujakaa sawa, mgomba unaweza kuanguka chini kabla ndizi hazijakomaa, hazijafaa kwa kuliwa. Ili sasa mgomba ustahimili, unatafuta mti kuliko kuna mianzi, unatafuta mwanzi, unaushikiliza, unautegemeza ule mgomba ushikilie mkungu mpaka utakapokomaa. Huko ndiko kutegemeza, kuinua kilicholemewa au kilichochoka. Amen. Nilipokuwa nikisoma Biblia niliona neno hilo linafanana na kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 17. Pana neno moja pale inaonyesha kulitegemeza. Zaburi Kutoka 17 mstari 12. Kutoka 17:12, maneno ya Mungu yanasomeka namna hii: lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikadhibitika hata jua lilipokuchwa. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ule Musa anasafiri kutoka Misri kwenda Kanaani. Pale njiani walikutana na upinzani. Musa akamwambia Joshua, kesho andaa jeshi mkapigane na wapinzani, na mimi nitapanda kwenye kilele cha mlima nikaombe.
Amen. Ilipofika muda, Joshua akaenda na jeshi kupigana na maadui. Musa na Haruni na Huri wakapanda mlimani. Musa akaanza kuomba, akawa anaomba, ameinua mikono, anaomba kule jeshi la Waisraeli na wapiga Wafilisti na wapiga maadui, ameinua mikono, ameinua mikono, anaomba, anaomba. Sio kuomba kwa dakika mbili tatu na saa moja, ilikuwa ni maombi ya kutwa nzima. Sasa akiinua mikono anaomba, anafikiri ameinua, kumbe mikono inashuka, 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 anashangaa mikono imeshuka kule kwenye mikono ya Musa. Akiinua Israeli inashinda, mikono ikishuka Israeli inashindwa. Wakasema kuna siri, wakatafuta jiwe wakaliweka nyuma ya Musa, wakasema mzee kalia hapa. Musa alipofika kwenye lile jiwe akalikalia. Wakasema inua mikono, akainua mkono mmoja akashikilia, inua na huu, akainua mmoja akashikilia, wakaishikilia mikono ya Musa. Musa akaendelea kuomba, Musa akaendelea kuomba, Musa akaendelea kuomba, Israeli ikawa inashinda, Israeli ikawa inashinda, Israeli mpaka ushindi ulipatikana. Kutegemeza ni kwa muhimu sana. Mungu atusaidie sana. Nimesema kutegemeza ni kumsaidia au kuwasaidia wahitaji, ni kumsaidia mhitaji. Kitabu cha Luka sura ya 10, nitakuwa na maandiko mengi lakini maelezo machache, kwa sababu sio habari ngeni, ni habari tuliyozoea. Mimi nakukumbusha tu kwa ufupi. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 34. 30 mpaka 34, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na kuhani vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akamtia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Bwana asifiwe sana. Kutegemeza. Hii habari tunaifahamu kwamba mtu mmoja alikuwa anasafiri, bahati mbaya akakutana na majambazi, wakamkamata, wakampiga, wakamjeruhi, wakamvua nguo, wakaacha ana majeraha makubwa, hawezi kujisaidia kwa namna yote ile, akabaki amelala hapo. Bahati mbaya au nzuri, Biblia inasema kwa nasibu kuhani mkuu, kuhani mmoja, mchungaji mmoja, akawa na yeye na safari zake, akapita eneo hilo. Alipofika mahali akamwona mtu amelala, na aliposogea akakuta mainzi wanaruka, kajua huyu ni marehemu, kabidi apite pembeni, akaenda zake. Na Mlawi naye hivyo hivyo katika shughuli zake, akafika pale akakuta inzi wametanda eneo lile, kachungulia pana mtu, akapita kando, akaenda zake. Kumbe yule mtu amezirai tu, hajafa. Kwa bahati nzuri akapita mtu mwingine ambaye hana dini. Biblia inasema Msamaria. Msamaria ni mtu ambaye alikuwa hana dini, haaminiki, haheshimiwi, hathamaniki, hawezi kukaa na Wayahudi pamoja. Sasa huyo huyo Msamaria asiyekuwa na dini, asiyekuwa na sheria, alipofika mahali pale akakuta inzi wameruka, akasimama akaangalia, akakuta mtu amelala. Huyu mtu yukoje? Hakujali kwamba hapa pengine waliomuua wako jirani watanivamia na mimi. Pia kwenye majeraha akamtia na divai kuzuia bakteria wasiingie kwenye majeraha yakaoza. Akamchukua taratibu, akampandisha juu ya mnyama wake, akamsafirisha mnyama wake taratibu, akafika mahali Biblia inasema nyumba ya wageni, akamweka pale, akamtunza. Nafikiri mnafahamu story ile.
Kwamba kwa kuwa ziara yake haikuwa kwa nyumba ile, alimwacha tu mgeni majeruhi wake pale, akasema jamani, mnitunzie huyu mtu. Yaani amemchukua kama mtu wake, wakati hamjui, hawafahamiani, akasema mnitunzie huyu mtu, na kwenda safari yangu, nikisha fika huko, naporudi takuja nimchukue mgeni wangu, na kama nimewapa hii hela kidogo iwasaidie kumhudumia, kama haitatosha napokuja tawalipa na iliyozidi. Mungu atusaidie sana. Huko ndiko kutegemeza. Kuhani alipita kando, Mlawi alipita kando, Msamaria alimtegemeza majeruhi asiyekuwa ndugu yake. Mungu atusaidie sana. Yawezekana kanisani kwetu kuna watu wana nafasi zao, wana nafasi zao. Tunaposema nafasi zao, nafasi inategemea wengine wana nafasi zao za kiuchumi, wengine nafasi zao ni watumishi wa serikali, wengine wana nafasi zao, wana namna mbalimbali. Maana yake katika nafasi yako hiyo hiyo unaweza kuitumia kutegemeza kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Nimesema nashukuru kwamba ninyi hapa na naamini mmeshikamana, ndio maana mambo yanaenda vizuri, ndio maana mambo yako vizuri, kwa sababu ya mshikamano wenu mzuri, kwamba kila mtu anatambua wakati wajibu wake, anaweza kategemeza kazi ya Mungu bila tatizo. Amen. Wengine hapa ni wafanyabiashara, wengine ni watumishi wa serikali. Mkiwa wawili watatu, nakuta jambo limekuwa rahisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanajua kutegemeza kazi ya Mungu. Amen. Mungu atusaidie sana. Tumia nafasi yako kutegemeza kanisa pale inapobidi. Unapoona una nafasi, kanisa linahitaji kitu fulani, una uwezo wa kufanya hivyo, tatua. Wengine wao wanafanyaga kimya kimya, nenda tu kwa mchungaji, mchungaji, huo mchango mimi nitatoa, wala usiseme kwamba nini nimefanya. Hela hizi hapa, kafanyeni ile jambo. Nakuta jambo linafanyika kimya kimya, alafu likifanyika kimya kimya, na wengine wanaotaka kutegemeza hawaoni nafasi ya wanaanza kusema mchungaji, hapo unatupunja, unatupunja. Sasa sisi kama hatutegemezi, biashara zetu zitaendaje? Mambo yote yataendaje? Tunaomba mchungaji, huyu unatupa nafasi, sisi wote tunahusika. Asitupunje mtu mmoja anachukua nafasi, anachukua baraka zote zetu zote. Mwe mnaweka wazi ili watu wafike mahali wananyang'anyana kutegemeza. Amen. Mungu atusaidie sana. Namna hiyo inapendeza. Nimesema tumia nafasi yako kutegemeza kanisa pale inapobidi. Amen. Kukiwa na mapungufu kanisani, Mungu akakuonyesha jambo fulani, ukaliona. Jamani, hapa tuko wengi, lakini namna ya kuona tunatofautiana. Namna ya kuona tunatofautiana. Unaweza ukaona jambo fulani hapa kanisani limepungua ambalo wengine hawajaliona, na wewe una uwezo wa kulitekeleza, kulifanya, kulitatua. Litatue kulingana na nafasi yako, litatue tu. Useme anajua mchungaji bwana, anajua mchungaji. Kumbe Mungu amekuonyesha wewe kwa makusudi ili ifike mahali utatue lile jambo kabla halijaharibika. Utegemeze kanisa kabla jambo halijawa baya. Utibu tatizo kabla halijaleta madhara makubwa. Heri kuziba ufa kuliko ukiona ukuta unapasuka, ziba wewe kabla hujapasuka ukadondoka. Amen. Mungu atusaidie sana. Ukiona mpendwa ana hali mbaya, anapambana kwa kila namna, lakini mambo hayaendi, na wewe una nafasi ya kuweza kumsukuma aende mbele, mtie nguvu, mtegemeze, useme shauri yake na yeye apambanage. Na sisi Bwana tunapambana, kila mtu kwenye nafasi apambane. Hapana, aliyekupa wewe ndiye aliyemnyima yeye. Ukiwa na uwezo, ukiwa na nafasi, mtegemeze, msaidie. Uwezo kumaliza tatizo lake lote, lakini ukimpunguzia maumivu atakushukuru sana.
Kwa namna hiyo wengine wamepata baraka, wamepata ulinzi, wamepata kinga, kwa sababu ukimsaidia mtu aliyekuwa na tatizo ukamsaidia, hataacha kukuombea. Kwa hiyo ukimsaidia huyu, ukamsaidia na huyu, ukamsaidia huyu, wakaanza kukuombea, Mungu hatakuacha. Lazima Mungu atakukumbuka. Lazima Mungu atakubariki kwa sababu ya ile kazi njema unaoifanya. Mathayo sura ya 5, Mathayo 5 mstari wa 42. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 42. Pana andiko moja pale zuri.
Biblia inasema, akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo.
Amen. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mungu atusaidie sana. Mtu anapokukopa na wewe una nafasi, usimnyime. Akikuomba usimhurumie maskini, anafanyaje? Maanake jukumu la kumkwamua maskini ni la Mungu mwenyewe. Sasa wewe ukaamua kumkwamua maskini, umemkopesha Mungu. Mungu hatakuacha, lazima akulipe. Umefanya kazi ambayo Mungu ilikuwa afanye, umefanya wewe. Umempa Mungu deni, na Mungu hapendi madeni. Mungu hapendi madeni. Lazima atakulipa tu, atakurudishia tu kila ambacho umemkopesha maskini. Amen. Mungu atusaidie sana. Kanisa linahitaji kutegemezwa. Kanisa linahitaji kutegemezana. Sisi kwa sisi kutegemezana ni jambo la kiroho. Katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2 anasema tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi, ili asije mwenzetu mmoja kalemewa akafika mahali pa kulaumu kanisa, wakati wewe tulikuwa nao, ila tumwacha ateseke, akaamua pengine maamuzi mabaya. Kumbe tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Amen. Zaidi ya yote wapendwa, tuna mtu mmoja muhimu hapa ambaye tunahitaji kumtegemeza sisi sote. Amen. Tuna mtu ambaye tunahitaji kumtegemeza sisi sote ili atuwakilishe vema mbele za Mungu. Ni nani huyo? Na basi tu kwa koti la babu alina chao. Mungu awabariki sana. Mmejibu vizuri sana. Kumbe ninyi ni watu wazima. Ninyi ni watu wazima. Ili kanisa umeanza nalo lini na muda gani mchungaji? Mungu awabariki sana. Inaonyesha ninyi wakomavu. Mchungaji wetu lazima tufike mahali tumjali, tumsaidie kumpunguzia mzigo. Ana mzigo mkubwa. Maana yake ninyi nyote, sijui amewabeba mgongoni, sijui amewaweka moyoni, sijui anaweka mabegani, ninyi wote. Asizungumza mzee asubuhi akasema huyu mzee anafikika kirahisi. Anafikika hata uwe usiku, uwe mchana, uwe asubuhi, uwe jioni, uwe mvua, uwe masika, anafikika. Sasa hiyo ni kazi kubwa kweli kweli. Mtu akiwa anafika kirahisi namna hiyo, lazima tufike mahali tumjali. Amen. Nini kifanyike? Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 6:38 anasema wapeni watu vitu. Hebu Luka 6 mstari wa 38. Soma pale.
Luka 6:38, Biblia inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Amen.
Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Bwana asifiwe sana. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, Kwa kipimo cha kujaa, kusindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika, ndicho watakachowapa watu vifuani mwenu. Mungu atusaidie sana. Unapowasaidia watu, unapotegemeza watu, Mungu anaona kama umemsaidia. Sasa yeye Mungu anapoamua kukupa, anakupa kitu cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa na kumwagika. Mungu wetu ni mzuri. Mungu wetu ni mzuri. Tunahitaji kumtumikia Mungu kwa furaha, kwa amani, kwa moyo wa kupenda, ili Mungu wetu aweze kuthamini kazi zetu, athamini maisha yetu, athamini mioyo yetu. Katika maisha yetu yote, nimesema wa kwanza kumthamini hapa kanisani kwetu ni mchungaji wetu. Amen. Mungu atusaidie sana. Si utaratibu wenu hapa kanisani kama kuna ratiba ya kwenda kumsalimia mchungaji kila baada ya muda gani? Wazee nafikiri labda wanajua kwamba kila baada ya muda fulani tunapanga siku ya kumsalimia mchungaji. Sehemu zingine kule kwetu wazee wa kanisa walishapanga kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi kuna namna, kuna mtindo, kuna utaratibu wa kwenda kumtegemeza mchungaji, kumtia moyo mchungaji kwa Mungu. Mchungaji, kazi ni ngumu, Mungu akubariki. Na sisi kama kanisa tumeona tuje tufanye hivyo. Amen. Kawa na ratiba ya kumtia moyo mchungaji wenu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kuna kanisa moja hivi, shemasi moja alimfukuza kazi mzee wa kanisa. Hivi mzee wa kanisa na shemasi nani mkubwa? Sasa shemasi alimfukuza mzee wa kanisa kazi, kwamba tangu sasa huyu sio mzee wa kanisa. Mungu atusaidie sana. Ilikuwa hivi jamani, shemasi ni mtumishi wa kanisa, mtumishi wa kanisa maanake analiangalia kanisa hapa ndani, taratibu za ibada na mazingira ya nje, na nyumbani kwa mchungaji na mazingira ya mchungaji. Sasa yule mzee wa shemasi akawa kila siku anajiuliza, hivi huyu mchungaji humo ndani anaishije? Mbona sielewielewi. Siku moja yule shemasi akasema, sijui nimuulize mama, sijui nifanyeje. Hivi kule chumbani kwa mchungaji kukoje? Bwana asifiwe sana. Siku moja shemasi akatembelea sebuleni kwa mchungaji, akawa naongea ongea naongea ongea, akasema, hii nyumba ukiona nje ni kadogo, lakini nakuta hivi na huku imeendelea sana. Akafunua pazia la chumbani, angalia mazingira ya kule chumbani. Akaona chumbani kumbe mchungaji anatandika sulfate, mifuko ndiye anayolalia. Hajaona kitanda, hajaona tandiko, ameona tu pale ametandika sulfate, sijui mama anaweka kitenge jioni, ndio analala. Shemasi kaona la, tuna hali mbaya hapa. Kaenda kwa mzee wa kanisa, mzee wa kanisa, naomba ikiwezekana tufanye kitu kule kwa mchungaji. Mimi nafikiri kule ndani hauko vizuri, tufanye kitu fulani. Mzee wa kanisa akasema okay, sawa. Shemasi akajua labda Jumapili mzee wa kanisa atatangaza, labda Jumapili mzee wa kanisa ataita washirika tukae tuzungumze. Kuta wiki imeisha. Akasema labda Jumapili ijayo. Akuta Jumapili ijayo mzee wa kanisa anatangaza matangazo mengine, matangazo mengine, lile hatangazi. Hey, akasema labda bahati mbaya wiki ya tatu. Shemasi kwa napo uzalendo umenishinda. Tuendelee kumtesa mchungaji wetu hivi hivi. Na wakati nimeshamwambia mzee wa kanisa na shida iliyo kule najua anayopata mchungaji. Mzalendo kamshinda, akaenda kwa mchungaji. Mchungaji, kwa kweli tusamehe sana. Mimi nimeona hapa nyumbani hapako sawa, lakini nimemshirikisha mzee wetu kwamba labda ashirikishe kanisa tufanye kitu. Mzee wa kanisa hataki kufanya. Nimesubiri wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, sasa mwezi unaenda kuisha, wala hajasema chochote. Mchungaji anasema, unasemaje? Ulimwambia mzee wa kanisa?
Nilimwambia. Akasemaje? Akasema tu haya. Wakati wana mchungaji alikuwa anasubiri kwamba labda watafanya ulimwambia kabisa Kaona huyu mzee wa kanisa hanitakii mema. Hanitakii mema. Jumapili kutengua. Ndugu fulani tangu sasa sio mzee wa kanisa. Nani amemfukuza huyu? Mungu atusaidie sana. Shemasi ukiwa mzuri, maana wewe ndio jicho la kanisa. Unaangalia kila sehemu, unaangalia kila upande, unaangalia tatizo liko wapi. Yaani mpaka mchungaji aje apige magoti, jamani naombeni kwa kweli mnisaidie, ndio mtu ana shida. Mashemasi wako wapi? Sawa, vyovyote vile. Bwana asifiwe sana. Shemasi, kaa kwenye nafasi yako, kanisa litaenda. Wakati fulani tutalaumu kanisa, kumbe mashemasi ndio wanaotukosesha. Lakini mashemasi wakiwa waaminifu, wakawa wanaangalia matatizo, wakawa wanaangalia mapungufu, wanatushirikisha, wazee wa kanisa wanashirikishwa, mambo yataenda vizuri. Nimesema kuona tunatofautiana. Unaweza ukaliona jambo ukafikiri watu wanajua, wote wanajua, kumbe wengine hawajaliona. Mungu amekuonyesha wewe ili kwa nafasi yako ulitekeleze, ili kwa nafasi yako ulitibu. Amen. Mungu atusaidie sana. Shemasi alimfukuzisha mzee wa kanisa kazi. Bwana asifiwe sana. Lakini pia niseme kutegemeza, pia kumtegemeza mchungaji wetu, nafikiri idara zetu zote zina miongozo yao. Miongozo inaeleza kila idara iwe na siku ya kutegemeza kanisa, kumtegemeza na mchungaji. Hiyo yenyewe sina shida, sina wasiwasi. Najua mnafanya hivyo, lakini msifanye hivyo tu kwa ajili ya maagizo ya jimbo. Fanyeni utaratibu hata ninyi wenyewe kanisani kwenu. Akina mama pangeni siku, vijana CGM, wanaume kusi, pangeni siku ya kwenu kwamba tunapanga siku ya kwenda kumtegemeza mchungaji wetu. Msingoje tu makongamano ya jimbo. Amen. Mungu atusaidie sana. Mkifanya hivyo, nawaambia huyu mnamuona wa kawaida ana vitu vikubwa vingi tu kwa ajili yenu. Na hivi mko hivyo ni kwa sababu ya maombi yake. Ni kwa sababu nasema anafikika kirahisi. Sasa ili asikuwakilishe vibaya mbele za Mungu, endeleeni kumpakata ajisikie vizuri. Mungu atusaidie sana. Mtegemezeni mchungaji wenu, idara zetu zote zifanye hivyo, kama sio kila wiki basi kila mwezi, kama sio kila mwezi baada ya miezi kadhaa, mnamkumbuka baba yenu, mnamtegemeza. Najua mnamuombea, lakini pia maombi peke yake hayatoshi, anahitaji pia, kwa sababu naye ana mwili, anahitaji pia na riziki za mwili. Amen. Mungu atusaidie sana. Ni wajibu wa kanisa kumtunza mchungaji wao. Mathayo 10 mstari wa 40. Sio muda mrefu nakwenda kumaliza. Tusome andiko hilo, tutaongeza na la pili, tutakuwa tunamaliza ibada yetu.
Mathayo,
Mathayo sura ya 10 mstari wa 40.
Biblia inasema, awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Aha. Bwana asifiwe sana. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, na yeye anipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Jamani, wa kanisa ana simu. Sasa akawa anapenda sana niwe nikiwa na shida niwe nakwenda kuomba, naomba mzee wa kanisa niazime simu, nataka kuongea na mtu. Alikuwa anapenda sana. Ananipa simu, naongea, naongea, akasema mchungaji, wala usijali. Wewe ukiwa na shida tu na simu, wewe usijali, niambie tu tatu. Haya, kila siku naomba mzee niazime simu. Nikawa naazima simu. Sasa ashukuriwe Mungu, siku moja nikanunua simu ya kwangu. Aliposikia nimenunua simu, alinifokea sana. Wewe mchungaji, ungeniuliza mimi. Mimi najua simu nzuri. Simu umenunua kisimu gani hiki? Hiki sio kisimu, ungeniuliza mimi ndio nikikutafutia simu nzuri. Kumbe amekwazika, nimenunua simu pengine nzuri kuliko ya kwake. Alipenda niwe napiga magoti na wazima kimeo chake na wasiliana. Mungu atusaidie sana. Alikwazika sana. Kuna watu mko hapo mnapenda mchungaji kila siku ajikombe kombe kwenu, Jamani, nimeishiwa sukari, akasema mchungaji, twende tukanywe chai mgahawani. Sasa mchungaji aende akanywe mgahawani na yule na watoto? Hapana, hapana. Mungu asaidie sana. Kama umesikia kumsaidia mchungaji, hakikisha kwamba ule msaada unafaidi familia yote. Mwingine anasema, wewe mchungaji na wewe sasa nikitaka kumnunulia suti niwashonee, kwani kuna dhambi gani? Kuna tatizo gani kumshonea suti na mama kumshonea kitaifa na nini na nini? Jamani, ni jukumu la kanisa kuhakikisha familia ya mchungaji iko salama. Amen. Kumhudumia katika mahitaji yake yote, ni pamoja na kuvaa, pamoja na kula, pamoja na kulala na kadhalika na kadhalika. Ni jukumu letu. Amen. Mungu atusaidie sana. Lakini andiko la mwisho linasema siku moja Yohana akiwa katika roho, Ufunuo wa Yohana sura ya 20, akiwa katika roho aliona jambo moja zuri. Ufunuo 20:12.
Ufunuo wa Yohana 20:12, Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Pointi yako iko kwenye sawasawa na matendo yao. Alipokuwa katika roho aliona mkutano mkubwa, akaona watu wadogo kwa wakubwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa, na watu wakahukumiwa sawasawa na mambo yaliyoandikwa katika vitabu hivyo, sawasawa na matendo yao. Yaani kila unachofanya wewe, kila unachofanya kinaandikwa kwenye kitabu cha matendo. Jamani, wengi, wengi tutaelekea mbinguni, lakini pengine wengine tusipate chochote, kwa sababu kitabu cha matendo hakina kumbukumbu zetu zozote. Kitabu cha matendo kipo, kila unalofanya linaandikwa, kila unalotenda linaandikwa, kila unalo linaandikwa. Hakuna kinachokwenda bure. Bila kwamba Mungu sio dhalimu. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Vyote unavyofanya vinaandikwa kwenye kitabu cha matendo, na utahukumiwa kulingana na kitabu cha matendo. Ulitenda nini kwa mchungaji wako? Ulimhudumia vipi mchungaji wako? Ulihusiana vipi na mchungaji wako? Nimesema ukiweza mshonea hata suti mchungaji wako na hudumia familia ya mchungaji wako vizuri. Nani amewahi kununua suti ya mchungaji? Sitaki, usiseme. Huenda yeye anajua hii suti alinunua fulani, hii alinunua fulani. Sasa nikisema waanze kuzungumza hapa watu walikuwa hawajui. Wewe ni siri yako. Fanya kadri Mungu anavyokujalia. Ukishaona jambo hili linatakiwa kufanyika, usingoje wazee wa kanisa watangaze, usingoje wakae vikao watangaze. Wewe fanya kulingana na vile ambavyo Mungu amekuonyesha. Amen. Mungu atusaidie sana. Jamani, pengine wengine sio wa kanisa hili, yani sio wa hapa, wamepita tu hapa kwa muda, baadaye watakuwa kwingine. Ni sawa. Mtu mmoja alitoa clip moja anasema, mwanaume ukioa mke ambaye ukimpa pengine 20,000, mama, hizi 20,000 tumia kwa matumizi yako unayoweza. Ukakuta ametumia zote kwa ajili ya kujihudumia yeye kama yeye. Uwe macho na uwe mama. Unaomba 200,000, mama, 200,000 hizi fanya upendavyo. Akatumia 200,000 zote kutengeneza nywele, kucheza bandia, kope za bandia, kupaka rangi, kununua nunua, 200,000 ikaisha. Hajakumbuka hata kuleta kijiko nyumbani, hata kuleta kabakuli ka plastiki nyumbani.
Hajakumbuka chochote nyumbani. Yaani hawezi hata kupanda kamuti pale nje, kamuti kama papai, akapaa. Hana mawazo hayo, hana mawazo. Yeye anajijali tu yeye. Kile kale kakilipu kanasema ujue huyu mwanamke hamtafika naye mbali. Maana anajua nikiwekeza wekeza hapa mimi ni wa muda. Kwa nini nianze kuwekeza wekeza vya hapa wakati mimi napita? Lakini mwanamke ambaye anajua hapa ni kwangu, maana utakuta ameweka kamuti hata mara moja. Mungu asaidie sana. Halipo hata mara mwaka mzima. Lakini ni mtu mzima na afya yake na akili yake timamu na miradi yake inaenda vizuri, lakini zaka hayuko tayari. Hayuko tayari. Msigombane naye, huyo ni mpita njia. Ni mpita njia. Lakini wanaojua sisi ni kwetu hapa wanapenda kupendezesha kwao. Jamani, kwenu hakuna atakayekuja kupendezesha kwenu. Umewahi kuona jirani akaja kufagia kwenye uwanja wenu? Jirani yako tu akaja kufagia kwamba jirani, nimeona pamechafuka, nije nikusaidie kufagia. Haiwezekani. Kila mtu anapamba, anapendezesha kwake. Jamani, hapa ni kwetu. Hapa ndio kwetu kweli kweli. Tunakotakiwa kuwekeza vitu vyetu ni hapa kwenye kanisa hili. Amen. Mungu atusaidie sana. Lakini maliza kusema mkumbuke Msamaria alimtegemeza, aliangukia mikononi mwa wanyang'anyi. Mungu atusaidie sana. Wazee wa kanisa, tafadhali hamasisha washirika kumtegemeza mchungaji. Idara zetu wajibikeni kwa mchungaji wetu. Kanisa wajibikeni kwa mchungaji wetu. Amen. Fika mahali mjisifie, mjifurahishie mchungaji wenu. Mkiwa kwenye mikutano, anasema mchungaji wenu yuko wapi? Unaangalia, unaangalia, unakuta wako hafai fai. Wakwe yule pale unamuonyesha wa wengine. Mpendezeshe mchungaji wenu. Hata mgeni akikuuliza mchungaji wako yuko wapi, useme ni huyo hapa. Maana anapendeza. Amen. Kwa hiyo jitahidini kufanya hivyo. Kanisa, mjitahidi kumpendeza mchungaji wenu. Ndio mchungaji wenu ambaye Mungu amewapa. Msiseme ila kangekuwa kama kale kafupi kafupi kasubangu ndio kakawa kachungaji ketu. Wewe unakafahamu kalikotoka. Mungu asaidie sana. Huyu ndio mchungaji wenu Mungu amewapa. Mtu binafsi, wewe binafsi, fika mahali mtunze mchungaji wako. Amen. Mungu atusaidie sana. Huko ndiko kutegemeza. Mtunze mchungaji wenu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nimesema niwe na maneno machache, vitendo virefu. Amen. Mkuu wangu asubuhi alisema kuna watu wengine wanaogea sabuni ya kufulia ndio anaogea. Akasema pengine na mchungaji wetu sijafuatilia. Sasa kwa kuwa na mimi sijui anafanyaje, na mimi naomba nisaidie, tumpe mchungaji sabuni ya kuogea na ya kufulia, sawa? Tumpe mchungaji sabuni ya kuogea na ya asiogee ya kufulia. Akaanza kununua ya kuogea, anunua na ya kufulia. Tuko pamoja? Anzeni kutafuta kwenye mfuko, kufungua mikoba huo. Tumpe mchungaji leo aanze kuogea ya kuogea, ya kufulia iwe ya kufulia. Mungu asaidie sana. Leteni hela. Leteni hapa hapa mkononi kwangu. Lete. Nyanyukeni, lete hela. Aha, asante. Asante, ameongeza ya kufulia. Leteni hela. Oh, barikiwe sana. Leteni, leteni, leteni. Oh, barikiwe sana. Asante. Ndio maana nawapenda. Ndio maana nawapenda. Jamani, leteni hela hapo. Amen. Barikiwe sana. Asante. Mmevaa vizuri hivi jioni mnaanza kuniangalia na macho tena. Asante, asante. Hata kama ni 200, hata kama ni 500, hata kama ni 100. 100 ndio inasababisha iwepo 200. Kwa hiyo usijali kwamba una 100 ndio inayozalisha 200, inazalisha 100,000. Ni 100 hiyo hiyo. Leteni, leteni. Leteni. Leteni hela. Ui. Bwana asifiwe sana.
Hela jamani, bado hazitoshi. Ya kufulia na kuogea bado haitoshi. We. Asante. Asante. Barikiwe sana. Asante. Nakusubiri wewe. Asante. Amen. Barikiwe sana. Mmeishi. Mmeishi. Bado mmoja. We bado nakusubiri wewe. Usigombane na moyo, usigombane roho. Lete. Bado nakusubiri. Nakusubiri. Asante. Niombe mkuu wangu awaombee baraka au waliofanya hivi, Bwana wakumbuke. Najua mmetoa, sio kwamba mnavyo vingi, vile vichache mkaona tumtegemeze mchungaji wetu kwa sauti ya neno hili. Naamini haitaenda bure. Karibu.
Baba Mungu muweza wa yote, mkamilifu na mtakatifu, na kuhimidi Mfalme Yesu na kutukuza Jehova kwa ajili ya watu hao walijitoa kwa namna hii. Mfalme Yesu, umewajua walivyo, ewe Mkombozi Bwana Mungu uishiye milele. Umewajua Mfalme Yesu mwenye uweza na utukufu na uweza mwingi. Wewe ndio uliwaambia wapeni vitu watu vitu na nyinyi mtapewa, kiasi cha kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika hata kumwagika. E Baba, wape watu wa Mfalme Yesu, wape Jehova, fungua maisha ya mbinguni, wape e Mfalme, wape e Mwamba, wasiathirike kuanzia leo Baba, wazidishie katika utukufu na uwezo wako pekee, kwa jina la Kristo mamlaka, na mpinga Ibilisi, na mpiga na mkemea katika utukufu wako, akapata kushindwa na msambaratisha mbali magonjwa, laana, mikosi vikapata kushindwa katika maisha yao, vikahama vikaondoke. Kwa utukufu wako Yesu, ukawafunika wanawake hawa, ukawafunika wanaume hawa, ukawatetea Jehova katika kazi zao, katika mashamba yao, katika popote wanapopatia Bwana Yesu, uwape Baba, uwakubali mwamba, ukawazingira Yesu, mikosi kaondoke, majanga kaondoke, maumivu kaondoke. Ee Bwana majeshi, wewe haribu na mstari wako Bwana Yesu, na mpaka wako akana moto wa damu yako Bwana Yesu, tena moto wa Jehova asifanyike katika uharibifu wake. Ee Bwana majeshi mwenye haki, wabariki watu hawa na mtumishi wako mchungaji Mwamba, mbariki, msaidie katika utukufu wako, uweza kutukuka pale pamoja nayo katika jina takatifu kanisa lote Baba, nakabidhi mkono mwako nikiwa nashukuru katika utukufu wako Mfalme Yesu. Amen. Na mtumishi wako Mwamba umbariki, umuongezee maneno zako, umemtumia kama kifaa chako mwenyewe na amekubali kutumika Mfalme Yesu, kumbariki kwa jina la Mungu shukuru. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Mchungaji, utanunua sabuni ya kufulia na ya uchi. Amen. Amen.
Wa mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kutoka Sumbawanga. Bwana asifiwe. Wangapi tena jioni hii wamebarikiwa tena na Mungu na neno lake Mungu? Mpe mwenzako mkono, mwambie ubarikiwe. Hongera kwa kutii kuja jioni, umepata neno tena jingine jipya. Amen. Tunawashukuru sana watumishi wa Mungu, baba zetu wanaotupenda hata wamekuja kututembelea mjini. Kule kuna makanisa mengi. Kule kwa mkuu wa chuo kuna kanisa liko la kusali na kusalisha, wangeweza kuweko hapo na mengine mengi wameyapita humu njiani, nao wameguswa kwamba waje watusalimie hapa. Tunawakaribisha tena kwa niaba ya kanisa hili la hapa EAGT Msalato, tunawakaribisha sana wakuu wetu tena, karibuni. Mara mnapokuwepo Dodoma hapa, mjisikie hapa nyumbani. Jamani, si watumishi wa Mungu wanabariki, si ndio jamani? Tuongeze makofi sana sana sana. Amen. Karibuni sana sana. Salamu kwa wanafunzi wenzetu pale chuoni kama wapo, mwambie tumetoka Msalato, Msalato wanasalimia. Lakini salamu nyumbani Sumbawanga kule, hata kwa njia ya simu tu, si ndio? Na bahati nzuri kanisa letu tumesema liko kwenye mtandao wa YouTube, channel yetu inaitwa EAGT Msalato. Kwa hiyo mtakapofika mkawafungulia hapo kwenye simu, mtakapowafungulia kwenye simu basi watazipokea salamu zetu. Ukimsikilizisha mama hivi atazipokea salamu zetu. Pige makofi kwa Yesu. Baba, tumewasalimia.
Na makanisa haya wanayochunga kule Sumbawanga. Amen. Hakika ni watumishi wazuri, si ndio jamani? Yaani natamani wakae hapa hapa. Chakula kitamu. Si kitamu kweli? Mimi naona kitamu. Kwa kusema hivi, tunawakaribisha sana. Muje Jumamosi hapa zinapatikana nyama kubwa za mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa tunazila kwa maana ya nyama ya mbuzi ya kuchoma na soda pembeni na kachumbari pembeni na maji ya chupa marefu pembeni na limao ya kunyunyiza pembeni. Ila wao ni wenyeji wanakujaga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnadani. Lakini siku wakija hata kutembelea Jumamosi moja, mnatembelea nyumba za kulala wageni zipo, mnalala hapa, alafu Jumapili tunakula neno la Mungu pamoja, mnarudi jioni kama hii. Au mnasemaje watumishi wa Mungu? Kwa kusema hivi tunawapenda sana, tunawafurahia. Mungu awabariki sana. Asante sana. Mzee wa kanisa, malizie kwa kufunga, pokee mic na sisi tukiwa tunaenda na wazee wetu hapo nje wapate mapumziko.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunakushukuru Mungu kwa maana umekuwa pamoja nasi. Baba, tukiamka ile asubuhi, Mungu umeendelea kuonekana mfalme. Umeonekana katika ibada ya asubuhi, ukaonekana kwenye ibada ya mchana, ukaonekana jioni, mfalme wa ajabu Bwana. Baba, tumekula, tumekunywa imani mwako mfalme. Naomba yote Mungu ambayo umetulisha Bwana, mabaya yote ya kila namna, zaidi yote Mungu, naomba ufungue akili zao na ufahamu wao katika masomo yao Bwana, wakapate kufaulu vizuri. Baba, tunaamini kwamba Bwana Mungu utakuwa pamoja nao Bwana. Na sasa Baba, angalia tutatawanyika Bwana, kuondoka mahali hapa Bwana. Naomba hata nyumba ya mchungaji mahali hapa Mungu, naomba ulinde familia yake Bwana. Baba, uichunge mfalme wa ajabu Bwana. Baba, angalia kuna watumishi wako wengine wanasafiri kurudi majumbani kwao Bwana, kwa miguu, wengine kwa usafiri wa vyombo vya moto Bwana. Naomba Mungu, naomba watangulie Bwana, waweze kufika salama